Najua uko tayari. Hebu sasa tuende mbele za Mungu. Tuanze kwanza kwa maombi, huku muda wetu sasa unasema ni wakati wa neno la Mungu. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya siku ambayo umetupa. Tunaomba neema yako iwe pamoja na sisi. Mungu, ninakusihi, ruhusu sasa Roho wako Mtakatifu aseme nasi asubuhi ya leo, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Wote mlio join na mkawa macho, hebu tuseme amen.
Amen. Amen. Amen. Amina.
Basi kwanza nianze na kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena wiki lingine. Kwa neema ya Mungu ametuamsha ili tuanze na yeye tena, na ratiba zetu za kila asubuhi kuanza na Mungu zianze. Kwa hiyo leo tunakwenda tena kuomba. Kama ilivyo kawaida yetu, lazima tujiulize tunaomba nini. Najua tunaomba maombi mengi, lakini kuna ujumbe ambao unatuongoza kujikita kwenye eneo maalum la maombi, halafu mambo mengine atakapokuwa Roho Mtakatifu anayaleta, tutayaunganisha na huo msingi ambao tunaanza nao. Leo tutakwenda kufanya maombi ya madai. Maombi ya madai, kudai vitu tulivyoviacha uhamishoni. Vitu tulivyoviacha uhamishoni, tunakwenda kudai. Isaya alisema watu hawa wamekaa kwenye mashimo, wako kwenye magereza na hakuna anayesema rudisha. Lakini sisi tunasema rudisha. Tutakwenda kufanya maombi ya madai. Unajua madai yanahitaji mamlaka, lakini pia madai yana na mashtaka hapo hapo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kudai, lakini yule aliyeshikilia vitu vyako ana haki fulani ambayo madai yako yanaweza yasipate majibu, kwa sababu yule aliyeshikilia haki zako amezishikilia kihalali. Sasa tutakuwa tunaangalia, unapodai lazima ujiulize, je, una haki? Lakini kumbuka kwamba maisha ya wokovu ni uhamisho. Tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, Yesu Kristo. Sasa tunaposema tunakwenda kufanya maombi ya madai, kabla hatujaanza kuomba ili kuepuka kukutana na upinzani, hatua ya kwanza lazima tujiulize, je, tumehama? Kwa sababu hapa tunadai vitu tulivyoviacha uhamishoni, vitu ambavyo aliyekuwa anatawala maisha yetu na kutumiliki alivishikilia akavikataza tusiondoke navyo, akabaki navyo, akatuachia sisi, lakini akabaki na vile vitu. Lakini swali sasa linakuja, kama unadai huku hujahama, manake madai yako ni batili, madai yako si halali, madai yako hayawezi kusikilizwa, lakini pia huwezi kupata msaada wa Mungu ambaye hajakuhamisha wewe, hauko kwenye ufalme wake. Kumbuka pia wokovu ni kuzaliwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama hujazaliwa mara ya pili na kuwa mwana wa Mungu, maana yake Mungu kwako sio baba. Mungu kwako wewe ni muumbaji, wewe ni mwenye mwili, unaingia kwenye kundi la Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini unapotaka kuingia kwenye hatua ya kumfanya Mungu kuwa baba, lazima uzaliwe mara ya pili. Na hakuna ujanja kwenye hilo, lazima ufuate process. Na process zenyewe ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, halafu unachukua hatua kumpokea, kuokolewa, ili alipe gharama ile ambayo alishaigharimia dhambi yako na dhambi yangu pale msalabani. Halafu sasa baada ya hapo, kwa sababu hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuhama kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza, ufalme wa shetani, na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ukisha hama Sasa unaanza kujiuliza, je, nimehama na vitu vyangu vyote au kuna vitu nimeviacha uhamishoni? Kama nimeviacha vitu vyangu uhamishoni, mfalme aliyekuwa anamiliki maisha yangu amevizuia, basi unataka msaada wa Mungu aliyekuhamishia kwenye ufalme wake aweze kukusaidia kudai na kuvitoa vitu vyako vilivyobaki uhamishoni. Kwa hiyo lazima ujue wewe ambaye uko kwenye grupu hili, timu yetu kubwa ya Morning Glory, hatua ya kwanza ni kwamba kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni kitu muhimu sana, ili kuondokana na maisha ya dini, uingie kwenye maisha ya kumcha Mungu, kumwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Nimejaribu kufanya mafafanuzi hayo kama mwanzo wa ujumbe wetu ambao tunaweza tukaenda nao kama sio siku mbili au tatu, kadri Roho wa Mungu atakavyokuwa anasema na sisi, basi yeye ndiye atakayeweka limit au tutakaa kwenye limitation ya Roho Mtakatifu kwa kadri atakavyokuwa anatuongoza. Lakini hatua za kwanza, na huu ndio mlango sasa wa kuingilia kwenye maombi yetu haya ya asubuhi ya leo, maombi ya kudai vitu tulivyoviacha uhamishoni. Kolosai sura ya kwanza, naomba tuanze na maandiko haya alafu tuendelee. Tutakwenda kuomba baada ya fundisho hili fupi, na Mungu atusaidie kuelewa kirahisi. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 14, kama unaandika. Neno la Mungu linasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Ndio maana nikasema madai ya mtu yanaweza kuwa si halali au yakawa halali, lakini pia anaweza kupata msaada au asipate msaada. Tunapokwenda kufanya maombi ya madai, kudai vitu vyetu ambavyo tuliviacha uhamishoni, aliyetutawala alivizuia, lazima huku tulikohamishiwa, anasema lazima tumpendeze huyo Mungu aliyetuhamisha, tumpendeze kabisa. Halafu anasema tuzae na matunda kwa kila kazi njema kwenye ufalme huu tulikohamishiwa. Anasema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, yani kuwa na ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anaendelea kusema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Tukimpendeza Mungu, Mungu atatuwezesha kwa uwezo wote, kwa kadiri ya ugumu na uzito wa mahali tutakapokuwa tunapitia. Kwa kipimo cha viwango vya vita yetu, Mungu ataachilia nguvu ya uwezesho ili kuweza kutushindia. Kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastarihisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapa tunaanza kuona sasa uhamisho. Alituokoa katika nguvu za giza, hakutuacha tu tumejeruhiwa tukakaa tena kwenye ufalme huo. Biblia inasema akatuhamisha. Swali la kwanza kabisa kabla ya kuingia kwenye maombi ya madai ya vitu vyako vilivyong'ang'aniwa toka kule ulikotoka kwenye uhamisho, jiulize, je, umehama? Na kama umehama, umeingizwa kwenye ufalme wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani tumelipiwa deni, tumekombolewa. Maisha yetu yalithaminishwa na uhai wa Bwana Yesu alipokufa pale msalabani. Sema yani msamaha wa dhambi, uhamisho tunaouomba, tunaozungumza, tunaouamini asubuhi ya leo lazima utokane na kusamehewa dhambi na sio kuishi kwenye dhambi.
Kusamehewa kutoka kwenye maisha ya dhambi na kuishi maisha matakatifu na kuishi chini ya hofu ya Mungu, sio hofu ya woga ya vitu, woga wa dunia, woga wa maadui. Hofu ya Mungu. Maana yake kuto kumtenda dhambi Mungu wetu. Hebu nizungumze hivi. Maisha ya wokovu ni uhamisho ambao Mungu anaufanya kututoa kwenye ufalme wa giza na kutuingiza au kutuleta kuwa watoto wake kwenye ufalme wake. Na Biblia inasema tunapohamishwa kwa njia ya wokovu, tunaketishwa pamoja na Kristo Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Tunakuwa miliki ya Mungu. Petro anazungumza kwenye Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Tunakuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalume. Lakini hapo hapo sasa tunaanza kuangalia, tukishahamishwa tuko kwenye ufalme wa Mungu, tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Tunajiuliza, je, tulihama na vyote au kuna vitu vimekwama uhamishoni? Mtu wa Mungu, wakati Mungu anaongea na mimi jambo hili, nilisikia moyo wangu kusisimka kabisa. Nikawaza mawazo mengi sana. Swali la kwanza lilikuja, je, viwango vyangu vya maisha ndivyo alivyokusudia Mungu niishi? Hali yangu ya maisha na mazingira niliyo nayo ndiyo haswa Mungu anataka? Nikaanza kuangalia mapungufu mengi ambayo kama mwana wa mfalme hayakustahili yawe sehemu ya maisha yangu. Na mimi nadhani hata wewe mtumishi wa Mungu, mwana Morning Glory, ukitafakari kula kwako, kuishi kwako, maisha yako, hali yako, afya yako, watoto wako, nafsi yako ilivyo, umeifikia ile furaha ya kweli kabisa, kama mtu ambaye unamfurahia Mungu aliyekuhamisha kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza. Mbona una huzuni? Mbona una mashaka? Mbona una uchungu? Mbona unalia wakati mwingine? Mbona moyo wako ni mzito? Kifua chako kimejaa maumivu mpaka kichwa kinauma, huna furaha ya kicheko. Hapa Biblia inazungumza furaha ni sehemu ya kipimo cha wokovu. Si kwa sababu umekula umekunywa. Si kwa sababu hakuna mapito, si kwa sababu hakuna majaribu. Ni kwa sababu kila ukitulia ukiangalia ndani yako Yesu amejaa, basi furaha inaingia, unamshangilia Mungu. Halafu kitafakari, unatumaini na siku moja Yesu akirudi, parapanda ikilia, ninakwenda. Unaangalia mazingira yako, hakuna kikwazo ambacho shetani anaweza kanishtaki halafu nikashindwa kwenda na Mungu, kwenda mbinguni, kwenda kwenye makao ambayo Bwana Yesu anatuandalia. Sasa ni miaka 2024, yuko kazini na kikosi cha malaika wajenzi kule mbinguni, wanajenga kwa kuongozwa na Bwana Yesu mfalme wetu anayetuandalia mazingira mazuri ya kuishi baada ya kutoka kwenye tabu, kwenye shida, kwenye miili inayougua, miili inayohitaji njaa, miili inayohitaji kuvaa nguo na inachakaza viatu. Hey, mwana Morning Glory, tunakwenda siku moja tutafika huko ninakozungumza. Lakini swali, bado tuko duniani. Je, nilihama na kila kitu kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza? Haya yatakuwa ndio maombi yetu ambayo tutakuwa tunaomba hizi siku ambazo Baba yetu atatupa. Ndio maana kila siku tunasema, kwa sababu Mungu kila siku ana mambo mapya. Unapoamka, hebu mkumbuke na rafiki yako atakayeanza kesho hatakuwa na sisi kwenye ufahamu. Sisi tutakuwa tumemwacha, kwa sababu sisi tunashughulikia uhamisho. Kama hakuanza na sisi, atatukuta sisi tumeenda mbali, itabidi akimbie sana kutukamata, kutufikia. Hebu niseme hivi, si kila uhamisho mtu anaweza kuhama na vitu. Hebu nikufundishe kitu hapa kwa mfano tu wa maisha ya hapa duniani, kabla hatujaingia kwenye maombi, afu nitakusomea andiko lingine, labda nikutolee mfano. Unajua kuna watu hapa waliwahi kupanga kwenye nyumba za watu waliojenga, halafu ikafika mahali wakashindwa kulipa kodi ya nyumba za watu wanazokaa na kuishi humo, na uzao wao na familia zao. Mwingine na watoto 5, 6, kapanga kwenye nyumba ya mtu, wanakaa hapo, hana hata kiwanja. Sasa ameshindwa kulipa kodi. Yule mwenye nyumba atatoa notice ya siku 30, mwezi mmoja wa maandalizi ya mpangaji wake kuhama. Na unajua Siku zikifika 30 anatafuta balozi na mgambo wanakuja hapo nyumbani na kuja kumtoa yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kulipa kodi ya mwenye nyumba. Swali linakuja, na wewe unajua kama unaishi duniani, kwenye dunia hii unaelewa hiki ninachokizungumza. Kitu rahisi sana, hakihitaji hata kuumiza kichwa. Unajua nikikuuliza swali hili unalojibu rahisi sana. Je, unadhani siku atakapokuja balozi na mgambo wanakuja kumtoa huyu mtu kwenye nyumba ya mtu aliyeshindwa kumlipa kodi, je, ataondoka na kila kitu? Jibu ni kwamba vitu vyake vitazuiliwa, ila yeye atahama na watoto wake. Anaweza akahama hana hata kitanda wala godoro, au kikazuiliwa kitu chenye thamani ya inayofikia viwango vya madai ya kodi ya yule mwenye nyumba, vimezuiliwa. Unajua kwa nini? Hahami kihalali, na kama amehama lakini ana deni. Je, ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una uhakika huna deni ambalo shetani anakudai? Biblia inasema kwamba je, wafungwa waliofungwa halali wataokolewa? Jeshi lao waliofungwa halali wataokolewa? Jibu ni kwamba hakuna. Umefungwa na kidhibiti, huwezi kuondoka gerezani. Sasa swali linakuja, je, huyu mpangaji ambaye mzembe hakulipa kodi ya mwenye nyumba, utahama na vitu vyote? Sikiliza, kuna vitu vingine vinashikiliwa na mashetani kwa sababu ni kweli tumeokoka, lakini kuna vitu hatujaviacha vya ule ufalme tuliohama. Wewe unakuwa mhamaji ambaye huna haki ya kuhamisha vitu vyote uondoke navyo. Tafakari sana hili. Hebu nisome andiko hili wakati unatafakari huo ujumbe, na kabla hatujaomba nataka uangalie, tafakari, alafu uone. Fikiria vizuri, tafakari vizuri, alafu uone kitu ambacho ninakizungumza hapa kama kinagusa maisha yako. Wakati unatafakari hilo swali, wewe ni mhamaji halali, hakuna madai kwenye ule ufalme ulikohama, hawakudai chochote, ulihama kwa halali. Je, baada ya kuhama maisha yako umebadilisha lifestyle, umebadilisha, hauishi kama uko kwenye ule ufalme, au umehamia ufalme huu alafu bado unaishi kwenye ufalme ule kitabia? Kumbuka kuna matendo ya mwili na matendo ya roho, tunda la roho na matendo ya mwili. Unapohama kwenye ufalme wa giza, unaanza kushindana na matendo ya mwili, unaanza kuyakataa. Alafu tunda la roho linachukua hatua, unaanza kuishi kwenye tunda la roho, kwa sababu wote walio na roho wa Kristo hao ndio wana wa Mungu. Sasa swali ni, je, lifestyle yako ni ya ufalme huu au ulihama kwenye ufalme ule, lakini namna ya maisha bado lifestyle yako ni ya kwenye ufalme ule mwingine? Ujue wewe ni kama mpangaji aliyehama lakini ana deni la kodi ya mwenye nyumba. Huwezi kuondoka na vyote. Nimeona nianze na msingi wa maneno haya kwenye maombi yetu ili tuwe na ufahamu mpana tunapokwenda kufanya maombi. Na ninajua leo tutaanza na toba tu, kabla hatujaingia kwenye madai, tutaanza na toba tu. Tumwambie Mungu wa rehema, kama kuna mahali tunadaiwa na ufalme ule tuliohama, Mungu aturehemu, Mungu atusamee, ainuke tena, atulipie deni la hayo madai, tusidaiwe tena, ili ufalme wa giza usishikilie vitu vyetu, uhamisho wetu, tuondoke na kila kitu chetu. Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Sikiliza anachokizungumza hapa. Mstari wa 5 anasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, manake dhambi zetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Wokovu kwanza, mwana Morning Glory, wokovu kwanza ndiyo njia pekee ya kutuhamisha. Anasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Anasema akatufufua. Swali, aliyefufuka huwa haishi kama mfu. Aliyefufuka Huwa haishi makaburini, huwa anarudi nyumbani. Swali, unaporudi nyumbani, je, bado una tabia za kimakaburini kaburini au umekuwa na tabia za nyumbani? Unaishi kama wenzako wa nyumbani kwa baba yako, yani kwa Mungu. Ukiwa unadaiwa na unaishi na tabia za kule makaburini, usitegemee maombi haya tunayoyaomba ya madai, kudai vitu vilivyoshikiliwa kule uhamishoni. Usifikirie shetani atashtuka. Jambo la kwanza, lazima turudi kutengeneza, turudi kukaa vizuri. Anasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Na swali, kama kweli umeketishwa na umeketishwa, maisha yako yameanza, pamoja na kwamba hujakamilika sana, lakini unaendelea kupambana na hali za ulizotoka nazo kule uhamishoni, na unahakikisha unaiharibu kila hali, unapambana na kila hali na kuiondoa kabisa kwenye maisha yako. Kinyume cha hapo, utaomba maombi ya madai, wala ufalme wa giza hauwezi kuachia vitu vyako. Sasa kwa sababu ya muda wetu unaenda, ningependa nisome andiko moja alafu tutakwenda kuomba na kesho nitaanzia hapo. Mpango wa Mungu wetu juu ya maisha yetu, mpango wa kutuhamisha na mawazo ya Mungu wetu juu ya uhamisho huu ambao ninakufundisha. Mpango wa Mungu wetu anataka tuhame na kila kitu chetu chema toka kwenye mikono ya nguvu za giza, toka kwenye ufalme wa mashetani. Huo ndio mpango wa Mungu kabisa. Naomba nisome andiko moja alafu tutakwenda kuomba, muda wetu unakimbia, lakini leo tunaanza tu na Mwanzo sura ya 12. Unajua haya maandiko. Sasa utagundua hapa kitu ambacho nakufundisha, utakigundua tu lazima. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Anaposema toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nitakapokuonyesha, maana yake anahama huyu mtu nyumbani. Huu ni uhamisho tayari. Lakini anasema hivi, ukihama wewe ndipo nitakapokubariki na kulikuza jina lako, na wewe utakuwa baraka kwa watu wengi. Utakaye kulaani nitamlaani, utakaye kubariki nitambariki. Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sasa hapa kuna tatizo limeanza. Kuna kitu Abrahamu anahama nacho ambacho Mungu hakumwambia. Anaondoka na Lutu. Na wewe inawezekana sasa unaweza kuwa ulihama na kitu kwenye ule ufalme, ndio maana shetani anakufuatilia kweli kweli. Aidha unadaiwa kitu, Ibilisi hataki kuacha kwa sababu una kitu chake. Kumbuka jinsi Lutu alivyomtoa jasho Ibrahimu, kamuingiza paka kwenye vita, akasababisha hata Mungu asiseme naye kwa muda wote aliyokuwa na Lutu mpaka walipotengana. Hayo nitakuja kuzungumza kesho kwa undani, nitakufafanulia na nitakuelekeza, nitakuingiza kwenye hivyo vitu kesho. Lakini ngoja nimalizie hii mistari. Biblia inasema basi Abraham akaenda, maanake akakubali. Wakati huo alikuwa na miaka 75, lakini akamchukua na Lutu. Abrahamu akamchukua Sara mkewe. Hili sio kosa kwa sababu hawa ni mwili mmoja. Na Lutu mwana wa nduguye, na vitu vyao, sikiliza sasa hapa, na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, yani wafanyakazi, wajakazi, watumishi, mahouse girl, wafanyakazi wa kuchunga mifugo yao, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Ametoka na vitu vyake vyote, hakuacha kitu kule. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaroni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Huku Amehama na vitu vyake vyote. Kumbuka, ameondoka kwa baba yake na mama yake, kwenye nchi yake alikozaliwa, alikokulia, mahali pana marafiki zake, kuna mabinamu, kuna washangazi, kuna watu wote, ndugu wote wako kule. Amehama, lakini anasema alihama na vitu vyake vyote. Angeweza kuacha mbuzi na ng'ombe watatu, wanne, watano kwa baba mdogo, sijui kwa binamu, sijui kwa shangazi, sijui kwa nani, lakini akahama na vitu vyake vyote. Swali linakuja, je, umehama na vitu vyote ambavyo ni haki yako kuhama navyo na unaviona kwenye maisha yako? Fanya biashara zinaenda, ukilima unapata, ukifuga vinakwenda, afya ni njema, watoto wako na furaha, wanasoma, wanafaulu, kazini ni amani, kuna shwari, ujasiriamali, kila ukitoka mitaani narudi na furaha nyumbani. Ndivyo ilivyo. Kama iko kinyume na hapo, tunaanza kukagua, je, kweli nimehama? Sikuhama na kitu cha kule kwenye ule ufalume? Je, hakipo kwenye maisha yangu kitu ambacho kiko katikati yetu? Uhamisho una matokeo mawili. Kuna wanaohama na kuviacha vitu kule uhamishoni, na kuna wanaohama na vitu vyao. Mungu akubariki sana. Ninaomba leo niishie hapa. Muda wetu ni ukuta. Leo tutaanza na toba, kwamba tutakapoanza kudai kabisa hayo madai ya vitu ambavyo shetani amevishikilia vimekaa kule uhamishoni, Mungu aweze kuingilia kati vita yetu, aweze kututoa kwenye mikono ya yule adui na vitu vyetu tutoke navyo vyote. Hebu kama ulikuwa macho na umenisikia, hebu tuseme amen.
Amen.